Karibu mpendwa msikilizaji, popote pale unapoendelea kusikiliza vipindi hivi, naja tena kwa mara nyingine mbele zenu, na kama gisi mnavyoangalia mada ya siku ya leo inahusu mnyama atokae katika nchi. Maana video ya leo mpendwa msikilizaji ni mwendelezo wa ile video ambayo tumeacha hapo nyuma. Maana niliwaambia kwamba kuna video mbili ambazo zitaenda kutengenezwa. Hii ni ya pili sasa, na ya tatu ambayo itakuja ndipo sasa tutaingia kwenye ile video ambayo inaonyesha ufunuo kuhusiana na ile namba au alama ya 666 ya mnyama. Kwa hiyo nawashukuru sana wapendwa. Naamini kwamba mnaendelea kuelewa vizuri, na washukuru nyinyi nyote ndugu zangu. Hata nichukue muda huu wa kuwashukuru nyote ambao mnaniombea mema, ambao mnaelewa haya mafundisho. Na washukuruni sana tena sana, haya yanatoka moyoni. Na wale ambao wanaendelea kunipatia nguvu kwamba niendelee zaidi sana, nasema Mwenyezi Mungu pia azidi kuwabariki, maana si jambo rahisi kueleweka kwa wengine, lakini haya yote ni kwa sababu ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mimi kama jinsi ninavyosema kila wakati, mimi sijui chochote. Mimi sijui chochote, kwa akili yangu siwezi, lakini ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu kunitumia mimi, kutumia mdomo wangu, kutumia kinywa changu, ili yale ambayo yeye mwenyewe anapenda nyinyi mpate kuyaelewa, mwende kuyaelewa. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo ni mengi zaidi sana ambayo Mwenyezi Mungu anaendelea kuwafunulia, na ataendelea kwa sababu ni yeye ndiye aliyependa iwe hivyo. Kwa hiyo nawashukuruni kwa muda wenu ambao mnajitoa. Kwa wale wengine ambao wana mawazo ya kuendelea kugawa vipindi hivi ambavyo tunatengeneza, fanyeni hivyo. Fanyeni hivyo ndugu zangu. Wale ambao wanapakua waweza kudownload, fanyeni kama gisi mnaweza ili watu wazidi kupata ujumbe huu. Maana najua kwamba kuna ndugu zangu wengi sana weusi ambao bado hawajakuwa na uwezo wa kusikiliza mafundisho haya kwenye YouTube. Lakini kwa nyinyi ambao tayari mmeshapata huu uwezo, wapendwa, basi saidieni wengine ili wapate kusikiliza nao pia. Na kwa wale ambao wataendelea kukataa za kubisha, msifanye mambo ya ubishi zaidi, aidha kubebana, aidha kulumbana, haina umuhimu. Unapoona kwamba kuna ndugu ambaye anapenda kuelewa, basi mueleweshe kama gisi na wewe ulivyoelewa. Na ikiwa kuna ndugu ambaye yeye anapenda ubishi, basi tusifanye ubishi na ndugu zetu, si vizuri. Maana ingawa kama kutakuwa ubishi zaidi sana, ina maana kwamba Mwenyezi Mungu bado hajamuingililia. Na kuna ndugu ambao wanauliza ili wapate kujua, au mnaweza mkasaidia na kuwaonyesha haya mafundisho ambayo yanaendelea kila wakati. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu pia muumba wa mbingu na dunia, maana ananiwezesha kila wakati. Niko hapa kwa ajili ya uweza wake. Bila yeye siwezi nikasimama hapa. Ndio maana natanguliza haya mafundisho katika uwepo wake. Maana tunaomba Roho Mtakatifu ili azidi kutuongoza na mwende kuyasikiliza kama gisi yalivyo. Maana mafundisho ya siku ya leo, mpendwa msikilizaji, ni magumu pia. Maana ni mafundisho ambayo hujawahi kusikia kama gisi ninavyosema kila wakati. Haya mafundisho ni mafundisho ambayo hujawahi kusikia. Na mafundisho ya leo utakuwa na mafikra fulani ambayo uko nayo tayari kwamba labda imani ataongelea hiki, lakini haya ambayo utasikia hapa hujawahi hata siku moja kuyasikia. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuja wanaleta mafundisho, watu ambao wanakuja kuhakikisha aidha kuongelea unabii wa Ufunuo, unabii wa Danieli zaidi sana kwa gisi walivyoelewa, lakini wote hao wanagusa kama gisi wanavyopenda kugusa, lakini hakuna chochote ambacho Mwenyezi Mungu amewaonyesha, aidha amewafungulia ili kuonyesha kwamba unabii ndio huu. Maana kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha unabii kweli kweli ambao unatakiwa hadi Roho Mtakatifu aidha malaika wake Mwenyezi Mungu haja kueleze kama jinsi walivyokuwa wakielezwa zaidi sana wakina Danieli na Yohana. Kwa hiyo sio jambo ambalo unaweza ukafikiria tu na unafikiri unasema kwamba ndio hivi tu, hapana, sio hivyo. Kwa hiyo haya mafundisho ambayo nitatoa kwa siku ya leo kwa uwezo wake Roho Mtakatifu, najua kwamba ni mafundisho ambayo yatatikisa walio wengi zaidi sana. Wale ambao watatikiswa zaidi sana ni wale wanaofikiri kujua, lakini ukiangalia kiundani hawajui chochote. Kwa hiyo hao wataenda kujifunza kwa siku ya leo. Na kwa wale ambao wasiojua chochote kuhusiana na mafundisho haya, wataenda kuangazwa kupitia Roho wake Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana nawapeleka moja kwa moja kwenye kitabu cha Danieli sura yake ya 7 mstari wa 7 ambaye inasema hivi: kisha Katika maono yangu hayo ya usiku nikamwona mnyama wa nne wa ajabu na wa kutisha, mwenye nguvu sana. Nasimama kwanza kwenye nukta hii, halafu naingia ndani ili tuende kuangalia kile ambacho Danieli anachokielezea. Danieli anasema yeye aliona mnyama wa nne, lakini huyu mnyama alikuwa mnyama ambaye anatisha zaidi sana. Kwa hiyo ina maana kwamba Danieli aliogopa wakati alipomuona huyu mnyama, aliogopa, maana huyu mnyama alikuwa na uwepo umoja wa hali ya nguvu wa kutisha, uwepo wa shetani, wa nguvu za shetani ilimfanya aogope wakati alipomuona huyo mnyama. Tunaendelea. Wanasema kwamba huyo mnyama alikuwa na meno makubwa ya chuma. Unaposhuka, wakati unapotuambia hivi, mpendwa msikilizaji, na kuuliza swali, umeshawahi kuona mnyama katika dunia hii ambaye ana meno ya chuma? Imeshawahi kuonekana? Tunaendelea. Hizi ndio swali ambazo tunatakiwa kwanza kujiuliza. Huyu mnyama alikuwa na meno makubwa ya chuma ambayo aliyatumia kula na kuvunjavunja, na mabaki aliyakanyaga kanyaga kwa nyayo zake. Alikuwa tofauti na wale wanyama wengine watatu, kwani alikuwa na pembe 10. Mpendwa, naamini kwamba kwenye video hii kama jinsi nilivyosema, ni mwendelezo wa video ambayo tumeiacha hapo nyuma, ambapo tumeongelea kuhusiana na mnyama anayetoka baharini. Lakini huyu sasa ni mnyama ambaye anatoka ardhini, katika ardhi. Sasa ni lazima kwanza tuangalie kwanza ufunuo huu ambao tumeenda kusoma hapa kuhusiana na huyu mnyama ambaye ni mnyama wa ajabu. Mnyama huyu wanasema kwamba alikuwa na meno ya chuma. Chuma. Sasa wanachukua huyu ni mnyama wa nne katika Danieli, na huyu ni mnyama yule ambaye Yohana aliyemuona. Kama jinsi nilivyosema kwenye kipindi cha kwanza, walio wachungaji ambao wanajiita wachungaji wanasema kwamba huyu mnyama wa nne kwamba ndiyo ufalme wa Kirumi. Wengine wanasema kwamba huyo ndiye Napoleon Bonaparte. Wengine wanasema huyo ni Alexandre le Grand. Ndivyo wanavyoongea. Wanasema kwa sababu hivyo, kwa sababu Warumi walikuwa na mipanga kama jinsi wanavyosema, walikuwa na mangao na vingine, lakini nakwambia kwamba kabla ya Warumi hawajakuwepo, kulikuwepo taifa ambazo zilikuwa na mipanga na ngao kama jinsi watu wanaweza wakafikiria. Kwa hiyo tutaenda kuwapatia ufafanuzi zaidi sana wa kweli na kiroho zaidi sana kuhusiana na meno hayo ambayo tumeyaona, hasa hiyo chuma ambayo tumeona kwenye huyo mnyama, na mnyama mwenyewe tutaenda kuangalia ni nini zaidi sana. Kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba wakati unaposoma kwamba huyo mnyama alikuwa na meno ya chuma, maana nimewaambia kwamba shetani yuko pale kwa ajili ya kukopi yale yanayotendeka katika ulimwengu wa kiroho kwa upande wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyu mnyama pia ni kopi, wamefanya kopi, yaani mnyama, maana Mwenyezi Mungu huwa pia anatumia, ana wanyama wake ambao wako hivi hivi. Tutaenda kuchunguza kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 40 mstari wa 15 ambayo inasema kuhusiana na Behemoth. Na Behemoth, wapendwa wasikilizaji, ni mmoja kati ya wanyama ambao walikuwa wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Yaani Behemoth, unaweza ukaangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 20 hadi 21. Hao ni wanyama ambao waliumbwa mapema kabla ya wanyama wengine wote. Sasa inasema hivi, Ayubu 40:15 nasema, liangalie lile dude Behemoth nililoliumba kama nilivyokuumba wewe, hilo nalo hilo hula nyasi kama ng'ombe. Unaposhuka kwenye mstari wa 18, mifupa yake ya Behemoth ni mabomba ya shaba, viungo vyake ni kama pao za chuma. Kwa hiyo wanachukua mnyama huyu ambaye ni Behemoth, naye pia ana vitu viwili ambavyo ni muhimu zaidi sana ambavyo tumeona kwa yule mnyama ambaye Danieli alienda kumuona. Sijui kama inaeleweka. Wanasema kwamba Danieli katika maono yake yeye aliona mnyama ambaye yeye meno yake ni ya chuma.
Na gisi tulivyosoma katika kitabu cha Ayubu pia tumeona kwamba Behemoth pia kwamba ina mambo ambayo yanafanana pia na chuma na tena na shaba ndani yake. Kwa hiyo tutaenda kuangalia zaidi sana na kufafanua kwa uhakika kupitia Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu ni roho gani zaidi sana zinazotawala ulimwengu huu. Sijui kama inaeleweka. Tutaenda kuangalia ni roho zipi ambazo zinatawala ulimwengu huu na kwa nini dhambi zinaendelea kuongezeka kila kukicha. Kwa nini watu hawabadiliki? Kwa nini watu wanaendelea kuwa wabaya tena zaidi na zaidi? Na kwa nini watu wanaendelea kupenda damu? Na gisi watu wanavyoendelea kuuana na ndivyo wanavyoendelea kupenda damu, na hapo wataona kwamba ni kawaida mtu kuua na kumwaga damu. Ndivyo tunavyoona mambo yanavyoendelea kwa wakati huu. Watu ambao walikuwa hawaui zaidi sana, lakini wakati huu watu wanaanza kuona kuua kama ni jambo ambalo ni la rahisi zaidi sana. Hayo yote ni kwa nini? Tutaenda kuiangalia hapa ndani ya kipindi hiki. Tunajua kwamba kuna wanadamu sisi kama vile sisi, kuna baadhi kati yetu nyinyi ambao mnapenda, ambao mnaendelea kusikiliza. Kuna baadhi ambao wanapenda zaidi sana kuachana na dhambi. Kuna wengi ambao hawapendi kabisa hali ambayo wanaendelea kuishi katika dhambi. Wanapenda kuacha, lakini uwezo hawana. Sasa ni kitu gani ambacho kinawazuia wasitoke? Hayo ni mambo ambayo ni muhimu pia kwenda kuchunguza. Nikupenda kuonyesha kwamba, wapendwa wasikilizaji, kabla ya huyo mnyama ambaye Daniel aliona, kulikuwepo mnyama mwingine, aidha kulikuwepo mnyama ambaye aliyekuwa kama yeye kabla ya yeye hajakuwepo huyo mnyama. Na huu ni mfano wa kuonyesha nguvu ambayo huyo mnyama ambaye Daniel aliona, yani huyu mnyama alikuwa na nguvu ya aina gani. Ndio maana kitabu cha Daniel sura yake ya 7 mstari wa 19 nasema hivi: kisha nikataka nielewe. Ndivyo mimi unaona, unaposoma Danieli eza Yohana ni vizuri, kwa sababu wao sio kwamba wanajiweka kama vile wanajua. Ikiwa hajui anakuambia kwamba mimi napenda kujua, sijui. Na ndivyo watu wanatakiwa kuwa. Ikiwa hujui kitu usema sijui tu, sio dhambi. Sio kwamba ikiwa mtu mwingine ananiuliza swali ambalo mimi hata sijui, Mwenyezi Mungu hajawahi kunifunulia za namna gani, nitakwambia sijui tu. Siko hapo kwa ajili niende sasa nifikirie labda ni hiki ni hiki, hapana. Ikiwa hujui kitu sema hujui tu. Danieli 7:19, kisha nikataka nielewe juu ya yule mnyama wa nne ambaye alikuwa tofauti kabisa na wale wengine, wa ajabu na wa kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba. Ndio maana kitabu cha Ayubu sura yake 40 mstari wa 18 inasema mifupa yake ni mabomba ya shaba, viungo vyake ni kama pao za chuma. Unaona eh? Kwa hiyo shaba na chuma vinapatikana katika huyo Behemoth ambaye tuliona katika Ayubu. Pia shaba na chuma vinapatikana pia katika mnyama huyo wa nne ambaye Danieli alienda kuona. Tunarudi kwa Yohana kwenye Ufunuo sura yake ya 13 mstari wa 11 nasema hivi: kisha nikamwona mnyama mwingine anatoka ardhini, alikuwa na pembe mbili kama pembe za kondoo, na aliongea kama joka. Mpendwa, huyu ni mnyama ambaye anatoka ardhini. Tunaona katika Ufunuo 13:11. Na mnyama anayetoka baharini ambaye tuliona, huyu anatoka kwenye Ufunuo 13 mstari wake wa kwanza. Kwa hiyo hapa wanaongelea kuhusu wanyama hawa wawili. Sijui kama inaeleweka. Hapa wanaongelea wanyama hawa wawili, mmoja ambaye anatoka baharini na mwingine anayetoka ardhini. Yaani wanyama hawa wawili. Sasa hiyo alama ya wanyama hawa wawili imeshawahi kutokea? Inatokana wapi? Inatokea wapi? Wapendwa, nikupenda kuonyesha kwamba haya maandiko yalikuwepo, yameshakuwa tangu zamani kuhusiana na hao wanyama wawili ambao wanatumiwa katika Danieli, aidha katika Ufunuo tuseme. Ndio maana tunaenda kuchunguza kwenye kitabu cha Enoch. Najua kwamba ni kitabu ambacho watu hawana. Livre d'Enoch mkifaransa. Sio kwamba na mimi niko nacho kweli kweli, lakini na mimi pia naangalia kwa mwongozo wake Roho Mtakatifu kile ambacho kimeongelewa vizuri, maana wamechanganya changanya mambo mengi. Kuna tafsiri zaidi ya 12, yani inaweza kuwa 13 zipo. Kwa hiyo lazima Roho akuongoze ili ujue ukweli uko wapi. Livre d'Enoch nitaenda kutafsiri mu Kiswahili. Livre d'Enoch 58, chapitre 58, verset 7 à 8 inasema hivi. Naanza kwanza mkifaransa alafu nitatafsiri gisi wanavyosema mkiswahili. On fera sortir des monstres qui avaient été séparés pour ces jours, l'un mâle, l'autre femelle. La femelle s'appelle Léviathan. Il habite dans les entrailles de la mer, sur les sources des eaux. Hapa Enoke huyu anaongelea kuhusiana na hawa wanyama wawili. Hapa tunaanza kwanza na mnyama wa kwanza. Hapa wanasema hivi: kutatolewa wanyama wawili wakali ambao walitengwa kwa ajili ya siku hii, mmoja mwanaume, mwingine mwanamke. Mwanamke anaitwa Leviathan, sijui kama ndio Kiswahili hivyo hivyo. Anaishi katika bahari na juu ya chemchemi za maji. Ndivyo Enoch anavyotuambia jinsi alivyoonyeshwa naye pia na malaika. Ndio maana kitabu cha Ufunuo sura yake ya 11, 13 mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona mnyama mmoja akitoka baharini. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo kuna mnyama mmoja ambaye Enoch pia anajua kwamba huyu anaitwa Leviathan, huyu yeye ni wa majini. Tunaenda polepole. Livre d'Enoch 58:8. Le monstre mâle se nomme Behemoth. Il roule dans un désert isolé. Wanasema mnyama wa kiume huyo anaitwa Behemoth. Yeye huwa anazunguka katika jangwa lenye ukiwa. Ndivyo hao wanyama wawili walivyo. Kwa hiyo katika kitabu cha Enoch wanaongelea kuhusu wanyama wawili. Katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 40 na Ayubu wanaongelea kuhusu Behemoth, na Ayubu sura yake ya 41 wanaongelea kuhusu Leviathan. Kwa hiyo wanyama hao wawili. Ufunuo sura yake ya 13 mstari wa kwanza wanaongelea mnyama anayetoka baharini, na Ufunuo sura yake ya 13 mstari wa 11 wanaongelea mnyama atokaye ardhini. Je, inaeleweka? Kwa hiyo ni historia ambazo zilikuwa tayari zimesha kuwepo. Sijui kama. Kwa hiyo kuhusiana na hao wanyama wawili, sio kwamba ni Ufunuo ndio wa kwanza kuongelea hao wanyama wawili, lakini walianza kuongelewa tangu zamani. Kwa hiyo Enoch aliongelea, hata katika Ayubu imeongelewa. Na nafikiri hata Zaburi pia inaongelea kuhusiana na Leviathan na Behemoth, vitu kama hivyo. Livre d'Enoch 58:10. Alors je demandais à l'autre outre, alors j'ai demandé à l'autre autre ange qu'il me montre la puissance de ces monstres et comment ils avaient été séparés dans le même jour pour être précipités. Il y a une virgule, l'un dans le fond de la mer, l'autre dans le fond d'un désert. Maandiko yanasema hivi, tafsiri ni hii. Kwa hiyo njo Enoch, kwa hiyo nikamuuliza malaika mwingine kunionyesha uwezo wa wanyama hao wenye kutisha na jinsi walivyogawanyika katika siku hiyo hiyo ili kuingizwa mmoja chini ya bahari na mwingine katika jangwa. Kwa hiyo Enoch anauliza yule malaika kwamba napenda kuona kwanza unionyeshe nguvu za huyo au wanyama, na ni lini na ni wakati gani na ni namna gani mmoja alitupwa akapelekwa akawekwa baharini na mwingine akapelekwa akawa ardhini, aweza kwenye jangwa. Ilikuwa namna gani? Kwa hiyo ameuliza malaika. Kwa hiyo hao wanyama, wapendwa wasikilizaji, aidha ule mnyama ambaye aliingizwa chini ya bahari, hasa katikati ya bahari, akitoka katika bahari hiyo, huyu moja kwa moja anaitwa namna gani? Yaani mnyama atokaye baharini. Je, inaeleweka? Na yule mnyama aliyeingizwa jangwani akitoka, watamuita ni mnyama atokaye ardhini, aweza katika jangwa. Moja kwa moja tunakuja kukuta Ufunuo sura yake ya 13 mstari wa kwanza na Ufunuo sura yake ya 13 mstari wa 11. Yaani ni wanyama wote hawa wawili. Nafikiri tunapata kwanza picha kuhusiana na hao wanyama. Sasa tunashuka Livre d'Enoch, tunataka kumalizia kwa sababu sitawasumbua sana na Livre d'Enoch kwa sababu hamna sehemu ambayo mnaweza mkaangalia pamoja na mimi. Livre d'Enoch 58 12 kumrazi. Yaani Livre d'Enoch, kitabu cha Enoch sura yake ya 58 12 nasema, et l'ange de la paix qui était avec moi dit, ces deux monstres sont des créatures de la puissance divine. Ils doivent dévorer ce qui aura puni la vengeance de Dieu. Malaika wa amani aliyekuwa pamoja nami akaniambia, huyu ni Enoka anayesema, hivi viumbe viwili ni viumbe vya nguvu za Mwenyezi Mungu, yaani ni Mungu aliyeviumba kwa nguvu zake. Lazima viwaangamize wale watakaoadhibu kisasi cha Mungu. Kwa hiyo hao wanyama wawili wapendwa, ndio maana kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 13 inasema hivi: basi huyu mnyama wa pili akafanya miujiza mikubwa hata akasababisha moto kutoka mbinguni ushuke duniani mbele ya watu. Kwa hiyo huyu mnyama, mpendwa msikilizaji, alifanya miujiza ya kutisha sana katika dunia hii. Ndio maana pia tunarudi kwenye kitabu cha Ayubu sura yake ya 41 mstari wa 13 ambaye anasema kuhusiana na Leviathan, pumzi yake huwasha makaa, mwali wa moto hutoka kinywani mwake. Kwa hiyo kama gisi Ufunuo inavyosema kwamba yule mnyama alikuwa na uwezo wa kushusha moto kutoka hata mbinguni hadi duniani, na wanakuambia katika Ayubu 41 kwamba Leviathan naye pia huwa na pumzi ambayo inaweza ikawasha moto, aidha mwali wa moto kutoka kinywani mwake. Kwa hiyo ni picha moja ambayo shetani anaendelea kukopi tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka hawa wanyama wawili kwa uweza wake. Hakuna mwanadamu. Kuna tafsiri zingine za Kiswahili ambazo zinasema kwamba ni kiboko, kama kiboko. Huyu Behemoth, no, sio kiboko. Ni Behemoth na Leviathan. Ni wanyama wawili ambao hakuna mwanadamu awezaye kuwashinda. Ni Mungu mwenyewe tu. Ndivyo unavyoendelea, ukiendelea zaidi sana kusoma kitabu cha Ayubu kinakwambia namna gani Mwenyezi Mungu alivyoumba hao watu. Aidha hivyo viumbe viwili vya ajabu. Kwa hiyo hivyo viumbe viwili aidha wanyama wawili ambao tumeona kwenye Ufunuo vilijitambulisha kama vile viumbe vya baharini. Hiyo Leviathan na Behemoth, aidha hivi viumbe viwili ambavyo tumeenda kuona. Kwa hiyo mnatakiwa kujua sana zaidi sana, muelewe kwamba hizo pepo ambazo zimo, ambazo zimechukuliwa aina ya hao wanyama, sio pepo ambazo ni ndogo, la tuchukue kwamba ni pepo ndogo. Hapana, ni pepo kweli kweli ambazo ni za ajabu. Kwa hiyo yote niliyoanza kuyaongea hadi muda huu ulikuwa ni utangulizi. Kwa hiyo tuingie sasa ndani ya gogwa lenyewe la ujumbe kwa siku ya leo. Kwa hiyo tutaenda kuangalia sasa hizo roho zinazogandamiza watu waishio katika dhambi. Kwa nini vita vinaendelea? Kwa nini njaa? Kwa nini mauaji yasipungue? Kwa nini? Kwa nini watu wanaendelea kupenda damu zaidi sana? Ni nini? Tutaenda kuangalia kuhusiana na mambo ya serikali, tutaenda kuangalia kuhusiana na mambo labda yanayotendeka katika ulimwengu. Tutagusia zaidi sana. Na mnatakiwa kuelewa kwamba haya mafundisho ambayo mnaendelea kuyapata inahusu zaidi sana hao wanyama. Maana wengi wanafikiri na wanatazamia labda kuona kichwa kimoja kikakatika, kingine. Tumeshaongea kuhusiana na hilo. Hapa tuko katika kiroho. Ndio maana mafundisho ambayo unayasikia hujawahi kuyasikia popote pale. Na huu ndio ukweli ambao umo. Unatakiwa kupata tafsiri ya kiroho, maana ndio itakusaidia zaidi sana. Maana unaposikia mnyama, wengine wanafikiri labda atamuona anakuja anatembea. No, sio hivyo. Tunaenda moja kwa moja. Tumesoma tukaona kwamba mnyama alikuwa na nguvu za ajabu hadi kushusha moto kutoka mbinguni. Hivyo tumeenda kuiona. Pia tukaona katika Ayubu ni hivyo hivyo kwamba Leviathan ana uwezo huo huo wa kutoa moto kinywani kwake. Na kitabu cha Ayubu 41:13 inasema, kama tunathibitisha jinsi tunavyosema, pumzi yake huwasha makaa, mwali wa moto hutoka kinywani mwake. Lakini kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba siko hapa kupenda kuambia kwamba Leviathan aiza Behemoth kwamba wanatumiwa na shetani, hapana. Kwamba ni viumbe ambavyo shetani anawatumia, no, hapana. Hivyo sijasema hivyo. Bali kitu ninachosema hapa ni kupenda kuwaonyesha kwamba hao wanyama walio katika ulimwengu wa shetani wanapenda kujifananisha na Leviathan na Behemoth. Maana shetani yeye anapenda kufanana na Mwenyezi Mungu. Isaya 14:14.
Kwa hiyo wapendwa, ni kupenda kuonyesha kwamba kuna mambo ya kutosha sana ambayo yamo katika ulimwengu huu. Mtafikiri labda chanzo ni shetani, lakini ni mambo ambayo ni ya Mwenyezi Mungu ambayo shetani ameyachukua, ayachukue afanye kopi ili kwenda kuyafanya tofauti na gisi yalivyo. Kwa hiyo hao wanyama wawili hao ambao ni Leviathan na Behemoth ni viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu ameumba, na kuna sababu ya yeye kuviumba, na vimechungwa na vitatoka. Kwa hiyo shetani naye pia alijua kwamba hao wanyama wawili watatoka. Kwa hiyo na mimi nitoe sasa wa kwangu na mimi pia ambao watafananishwa na hao. Ndivyo ninavyopenda kuwaonyesha wapendwa wasikilizaji. Sasa ili kuonyesha kwamba nguvu za hao wanyama wapendwa, si nguvu ambazo ni za tuseme kidogo kidogo, ni nguvu kweli kweli ambazo ni za ajabu, na ndio maana utakuja kuona wakati huu ulimwengu wote umepokea mafundisho ambayo ni ya mashetani, umepokea mafundisho ambayo ni ya uongo. Mujiulize kwa nini mkutano huu wa Concile de Nicée ambao ulifanyika huko Roma, kwa nini ulifanyika? Na mnajua ni pepo zipi ambazo zilikuwa nyuma ya mkutano huu? Mnazijua ni pepo zipi ambazo ziliwasukuma ili kwenda kufanya mambo ambayo walienda kuyafanya, na kitu gani ambacho walikifanya katika hiyo Concile de Nicée? Someni vizuri, mtaenda kujua, na tutagusa kidogo zaidi sana. Nikupenda kuonyesha kwamba dini zote zilizo katika ulimwengu huu, nasema tena na kaza maneno yangu, zinaongozwa na mapepo ya shetani. Nasema tena na kaza maneno, zinaongozwa na mapepo, kwa sababu dini zote, nasema dini zote kuanzia A to Z kama gisi wanavyosema Kiingereza, zote haziko kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na tutaonyesha kwa nini tuko hapa katika mafundisho. Jamani, kitabu cha Ufunuo sura yake ya 16 mstari wa 14 inasema hivi: hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Wanamwambia kwamba hizo roho ni shetani anayezituma, mwelewe vizuri, ambazo zinaenda kwa wafalme, zinaenda kuwakuta wafalme. Hapa hawakusema maraisi, maana kiroho maraisi hawajulikani. Na ndio maana nasema kwamba Mwafrika hana haja ya maraisi. Nasema na kaza maneno, sisi wa Afrika, mambo ya maraisi ni wazungu walioleta mambo ya maraisi. Nasema mambo ya maraisi yalikuja baada ya, wanavyosema kwamba baada ya utumwa, ndivyo wanavyosema, aidha baada ya watu kuomba uhuru. Lakini kabla hatujawekwa utumwani, kabla ya uhuru wetu, kabla hatujawekwa katika utumwa, mweusi hakujua marais. Weusi walikuwa wanajua tu wafalme. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na ili kwamba turudi tena kama jinsi tulivyokuwa, lazima tena hiyo system ya wafalme iwepo. Na ndio maana utakuta hata wakati huu wafalme wapo, si ndio? Ukienda vijijini, manyumbani kwetu wafalme wapo, lakini bado wanaendelea tu kudharauliwa na vingine. Lakini mambo ya marais ni wazungu walioleta hiyo system. Mimi sijasema kwamba mweusi hana siasa. Mweusi ana siasa, lakini siasa yake sio ya marais. Ndio maana marais wengi wanapenda kubaki, nasema, madarakani, maana wao walishakuwa na ile system, unajua kwamba mfalme yeye ni wa milele. Sasa wewe uje umwambie baada ya miaka 5 kwamba ondoka, anakuona kama hapana. Ndio wengine wanapenda kufia huko huko, wanatayarisha watoto wao, kwa sababu ni system ambayo imo, inajulikana kwamba mfalme anatakiwa kuishi milele, ndivyo wanavyosema, hadi pale atakapofariki mwanae anachukua vivyo hivyo. Kwa hiyo hatuna haja ya siasa ya wazungu barani Afrika. Tunazo zetu sisi, tuna siasa yetu ambayo ni nzuri zaidi. Na wafalme walikuwa wakiwekwa na Mwenyezi Mungu, sio hawa ambao wengine wanafanya mambo ambayo ni ajabu ajabu. Haikukuwa hivyo barani Afrika. Kwa hiyo shetani anatuma mapepo. Hayo mapepo yanaenda kuwakuta ambao wanasema wafalme. Hapa kiroho wafalme, lakini kwa muda huu ni maraisi. Wanafanya kusanyiko pamoja. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 48 mstari wa 4 inasema hivi: wafalme walikusanyika wakaenda pamoja kushambulia. Hapa wameficha jambo. Ikiwa wafalme walikusanyika wakaenda pamoja, Wakaenda kushambulia wanani sasa? Walienda kushambulia wanani? Bible en français courant. Psaume 48, 5. Les rois s'étaient rassemblés. Ils étaient avancés ensemble contre Sion. Wanakuambia kwamba wafalme walijikusanya, wakasogea pamoja, wakaenda kupigana aiza kushambulia Sayuni. Na Sayuni ni wapi? Ndio maana wanapenda kuficha hapa waandike Sayuni kwa sababu Sayuni inajulikana. Sayuni iko barani Afrika. Sayuni ni bara la Afrika. Ndio maana walijikusanya pamoja ili waende kushambulia. Wengine wanaofikiri kwamba Sayuni sijui ni hapo Palestine, n'importe quoi. Ndio watu wanafikiria, wanaangalia pale Palestine kwamba wao wale ndio taifa la Mungu. Akakwambia nani? Mafundisho ya uongo. Wakati gani ambapo taifa zote zimejikusanya dhidi ya nani ya wale wanaojiita pale kwamba ni Wayahudi? Tuangalie mambo wapendwa. Kwa hiyo mkutano ulifanyika, hizo unafanyika. Wakuu wa nchi wanakusanyika pamoja. Hapo utakuta sasa wanaanza kuunda masheria zao za ajabu ajabu, sheria ambazo zinazidi kabisa kupinga maadili, ambazo zinapinga kabisa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanakutana. Tuongelee kwanza hao wanaojiita wanafizikia, aidha mkifaransa les physiciens. Tuongelee hao wanaojiita sijui mkiswahili wanasema wanakemia. Wanakemia ndio wana les chimistes mkifaransa. Na tuongelee hao wanaojiita wataalamu wa nyota, les astronautes. Wanajidai kwamba wao wanajua sana. Wanajidai kwamba wanasoma sana. Wengine wanajiita madokta sijui zile degree ambazo mnajua kwamba zimo katika ulimwengu huu. Hivi nitawauliza jambo fulani. Hivi mnafikiri diploma zinatoka wapi? Hivi mnafikiri diploma zinatoka wapi wapendwa wasikilizaji? Diploma zote mulizo nazo, aidha tulizo nazo, na mimi pia najiweka ndani, tumezipata katika uongo. Kwa hiyo ni diploma za kishetani, ni degree za kishetani. Wewe unayejisifu kwamba umesoma sana, unaanza kuwadharau wengine ambao unajua kwamba hawakusoma. Unajiita doctor, sijui unajiita majina yote ile ambayo uko nayo. Wow, ni wewe tu. Nasema na kaza maneno, diploma yako ni ya kishetani. Kwa nini? Sijasema kwamba watu wasiende shuleni. Msibadilishe maneno yangu. Sijasema kwamba watu wasiende shuleni. Lakini napenda kuonyesha kwamba mambo ambayo tunafunzwa shuleni ni uongo mtupu. Mfano, wanakuja kutufundisha kwamba mtu alitokana na nyani. Ni mafundisho ya huyu, aiza teoria ya huyu Darwin, ambaye pepo ilimwingia akakuja kusema kwamba mwanadamu ametokana na nyani. Tunafunzwa shuleni, tunakubali hivyo. Wanapouliza kwamba mwanadamu ametokea wapi, aza ametokana na nini, tunaandika hivyo hivyo kwamba ni nyani. Je, Mwenyezi Mungu ndivyo anavyosema? Lakini tunaandika hivyo hata kwenye mitihani, ukiweka hivyo unapata vema, si ndio? Unapata alama. Wanatufundisha kwamba ulimwengu ulitokea kwa sababu kuna kitu ambacho kinaitwa Big Bang. Ndio maana ulimwengu ukatokea. Na ili tena ulimwengu utoke, lazima kuwe kitu kingine ambacho kinaitwa Big Crash. Tunafunzwa hivi, tunaweka akilini. Wakiuliza swali tunajibu kama hivyo, tunapanda darasa lingine. Wanatuambia kwamba mtu aliyegundua kwamba ulimwengu uko mviringo, huyo anaitwa sijui Muitaliano anaitwa Galilei. Huyo ndio aligundua kwamba ulimwengu uko mviringo, wakati kitabu cha Ayubu kinaongelea kwamba dunia iko mviringo. Na wakati wa Ayubu Galilei alikuwa bado hajakuwepo. Lakini unaposema kwamba ni Galilei unapata alama. Unaposema mambo mengine unakosa. Wanakuja kutufundisha kwamba Afrika Haina historia. Na sisi tunakubali. Wanakuja kutuambia kwamba taifa lililo pale Palestina ni taifa la Mwenyezi Mungu. Hata kwenye shule tunafunzwa hivyo hivyo. Tunakubali, tunafanya mitihani, tunapata, tunaendelea na shule huko. Kwa hiyo ukiulizwa maswali kuhusiana na hayo yote ambao wametufunza, unapanda degree. Na ukipanda degree, unavyopanda na ndivyo unavyoendelea kupata uongo mtupu. Nikupenda kuonyesha kwamba hivi gisi unavyoona, sijui shule la msingi, la sekondari na vingine, gisi unavyoendelea kupanda na ndivyo unavyoendelea katika uongo. Na ndio maana utakuta zaidi sana, muangalie hichi kitu ninachokiongea. Watu ambao wamejifunza hadi kufika sijui hata ma university za mambo mengine, wanakuwa na mawazo mengine ya kuongea, aweza kuona vitu tofauti na watu wengine ambao hawakufika huko kote. Nakwambia wao wanajiita kwamba wana akili, lakini unapochunguza vizuri hawana chochote. Nasema kwa ujumla, sisemi mtu fulani. Haya muyashike vizuri. Unaweza kumuuliza kitu fulani, yeye hatapita hapa, ataenda kwanza kule, anatembea kule ili akuje kukuambia. Najua tu ndugu fulani, sitasema jina lake, ambaye najua wakati fulani tuliishi tu pamoja. Tunaongea mambo vizuri ya Mwenyezi Mungu na vingine, tunajua mambo haya, lakini Mwenyezi Mungu akampatia akapata nafasi ya kuendelea, akasoma university huku, za sehemu zingine, ningesema huku wengine watajua ni nani. Lakini ilifika wakati ambapo niliwahi kumuuliza, tukaongea kuhusiana na gisi mtazamo wake kuhusiana na mambo ya nani ya ushoga, mambo mengine, unaona namna gani? Kwa mujibu wako wewe binafsi, unaona namna gani? Unaona, unajua bwana, unajua. Lakini mbele wakati tulipokuwa bado tungali huko hatujaanza mambo haya, hajaingia kwenye mambo hayo, alikuwa na yeye anapinga kabisa. Lakini wakati tu alishakuwa na mambo mengine. Anasema, ya unajua mimi siwezi nikafanya nini, sijui nikamhukumu mtu mwingine, kila mtu anajua kila mtu anachokifanya. Wewe kwanza unakiona namna gani? Kama hujahukumu aweza utahukumu vingine. Wewe kwanza unaona hiyo hali ni namna gani? Unaichukulia namna gani? Kwa hiyo kila mtu, hii nakwambia, na ndio maana unakuta hawa wote ambao walio katika serikali na vingine si watu ambao wana degree zao, si ndio? Lakini angalia, kuna watu ambao hawana hata huruma. Sijasema ni wote, hata huruma ya watu wengine hawana. Wengine wanalala njaa, utakuta yeye ana viwanja vya kutosha, pesa za ajabu ajabu, sio kwamba, lakini ile roho ya kusema kwamba acha tuwasaidie watu wengine wapata hata maji hapa, aidha wapata hata barabara na vingine, yeye anaangalia yeye mwenyewe. Na hao ndio wanajiita kwamba wao wamesoma, wana kila kitu, wana degree na vingine, lakini upendo hata wa ndugu zao hakuna. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba diploma zote ambazo tumezipata na ambazo zipo, ambazo zinaendelea na wale wanaojiita kwamba wao wamesoma zaidi sana kuliko wengine, nasema kwamba diploma zote ambazo tumezipata zote ni za nini? Ni za uongo mtupu. Shetani mtupu ndio iko nyuma. Nasema na kaza maneno, muangalie vizuri. Muangalie vizuri. Muko pale ndugu zangu, oh Jesus, oh Jésus m'a sauvé, oh Jesus I love you, I need you. Nakwambia huyo Jesus hawezi kukusaidia, hawezi kukuokoa. Kwa nini? Kwa sababu huyo walimuunda katika Concile de Nicée, walimuunda huyo. Bali nikwambia kwamba Kristo, mnielewe vizuri, msiseme mimi sijasema kwamba Kristo hakuwahi kuwepo, kwamba hayupo. Sisemi hivyo, simkatai Kristo. Huyo anayeandikwa ndani ya Biblia yule, mimi namkubali. Nakubali kwamba yupo. Lakini yule ambaye wanayokuja kutuletea, yule ambaye amekuja huko Palestina, yule aliye na nywele kama mwanamke, aliye na macho ya blue, yule ndio nasema kwamba yule hayupo. Kwa sababu Kristo wa kweli alikuwa mweusi na alikuja mbele ya hiyo miaka 2000 ambayo imepita, kipindi kimeshapita. Kwa hiyo muelewe vizuri wapi ninapoelekea, msije kuchukua maneno yangu tofauti na gisi ilivyo. Kwa hiyo Kristo alikuwa mweusi, ukubali ukatae ni hivyo, hautabadilisha chochote. Ndivyo ilivyo, ukweli ndio huu. Kwa hiyo utakuta kwamba hao watu wanaunda sheria. Utasikia hata kwenye redio, aidha kwenye matangazo kwamba kuna matatizo ya kiuchumi, aidha sijui pesa zimekosekana, oh sijui tutumie kwanza akili ndugu zangu.
Namna gani pesa zinakosekana? Si mnaziunda, si mnatengeneza, sasa ziko wapi? Kwa hiyo muangalie namna gani, kwa sababu hata sisi watu ambao hatukufika huko, hatuna hii madigrii ambayo mnasema sema, tutumie kwanza. Kuna wengine utakuta hata watoto wanajiuliza, sasa ni nani ndiye anayetoa amri ya watu kutengeneza pesa? Ikiwa pesa kweli kweli zimemalizika, si munde zingine mziwekeweke watu waanze kutumia. Sasa kwa nini mseme kwamba pesa zimemalizika? Hadi muda huu mimi sielewi, na watu wengine ambao wako nyuma yangu na wenyewe wanasema kwamba hawaelewi. Kwa nini mnasema? Kwa hiyo muonyeshe watu mnatengeneza pesa namna gani? Ili kusema kwamba pesa zipo, aidha kuna matatizo ya nani ya uchumi. Si nyinyi ndio mnaziunda. Aidha mnapewa nani mkataba na nani ili kuunda pesa ngapi? Ni nani anayewafunga kusema kwamba msizidishe? Ni nani? Ambie watu wapate kuelewa. Kwa hiyo hizo ni swali ambazo zipo. Wazungu wanatoka huku wanaenda barani Afrika, wanaleta vita. Wanaleta vita. Hawapendi weusi waendelee. Hawapendi weusi waendelee. Walifanya kuwakataza weusi wasisome. Nikisema kusoma, yani kuwa na muda wa kusoma vitabu mbalimbali, kwa sababu hawapendi mweusi aingie zaidi sana katika historia. Hawapendi mweusi ajue historia yake. Kwa hiyo wanakataza. Ndio maana utakuta weusi wengi wengi hawapendi kusoma. Yaani unapompatia hata gazeti, afadhali angalia hata picha zimo. Hawapendi kusoma, maana wazungu waliwaonyesha kwamba kusoma waliwakata, yani walikataza. Kwa sababu wanajua kwamba tukisoma tutaelimika, tutajua mambo mengi. Kwa hiyo walikataza, ndio maana hatuwezi tukasoma. Wazungu hata ma train za bus za wapi wapi utakuta wako na vitabu wanasoma soma soma. Sisi tuambiwa kwamba ukisoma vitabu kuna vitabu vingi vya mashetani, ukisoma huku unapata wazimu na vingine. Ni kweli vipo, lakini haiko sababu ya kutukataza sisi tusisome vitabu vingine. Kwa sababu ukweli tutaujua, kwa sababu wazungu wameandika hayo mambo ya kutosha zaidi yako ndani ya vitabu. Lakini wametukataza sisi tusisome. Pia hata sisi weusi hatujui hata kuogelea walio wengi. Ninaposema walio wengi, unapoangalia hata ma Olympic ambayo inafanyika, utamuona mweusi kwamba hii nani ya kuogelea kwa sababu wametukataa, wametuambia kwamba ukienda baharini huku nini kuna mapepo, kuna mamba mtu na vingine, unaogopa, hakuna kwenda. Hivyo ndivyo ilivyo tu. Kwa hiyo walitukataza vitu vingi ili kwamba tubaki nyuma nyuma zaidi sana. Unaona? Sasa wengine watajiuliza sasa, ikiwa Mwenyezi Mungu yupo na ikiwa kwamba sisi taifa la Afrika ndio taifa lake Mwenyezi Mungu, sisi watu weusi, sasa kwa nini Afrika iko hivi leo? Jibu ni rahisi, wapendwa wasikilizaji. Jibu sio kwamba twende huko, ni kwa sababu mtu mweusi wamechukua jambo lake ambalo ni la thamani sana sana tena sana. Hilo jambo ambalo walimchukua ni imani lake. Yes. Ndio maana Afrika iko hivi. Maana wamekuchukua kitu chako ambacho ni cha thamani. Mzungu alikuchukua imani lako la kweli. Kwa nini? Kwa sababu alikuja kukuambia kwamba yale mambo ambayo mababu zako walikuwa wakiabudu kwamba ilikuwa ni mashetani. Kwamba yale mambo ambayo mababu zako walikuwa wakiabudu kwamba ilikuwa ni mapepo. Na wewe ukasikia vile, ukaachana na yale mambo yote, ukasema kwamba oh, yalikuwa mapepo, ukachukua sasa miungu yao. Ndio maana Afrika iko hivi. Kwa hiyo suluhisho ya Afrika ni kwanza kiroho. Kwanza kiroho, kimwili yanafuata baadaye. Lakini watu wanapenda kuona mambo yanatimia, lakini kiroho watu wanapaswa kwanza kubadilika. Na ambaye atabadilisha ni haya mafundisho. Uone jinsi watu wanavyopinga haya mafundisho. Halafu watu wanasema kwamba sijui Kristo akuje kufanya nini muda huu. Wewe mwenyewe kwanza bado hata njia hujaiona, hujaijua. Kristo amekawia, angekuja kuchukua kanisa, akija wewe utaenda? Jiulize kwanza, utaenda? Kwa hiyo kitu cha kwanza unafikiri kwamba uko katika kweli, kumbe hata hiyo kweli kuijua, hata njia kwenda haujajua hata. Haya mafundisho ulikuwa unayajua. Yale ambayo umefunzwa si ndio unaona kwamba ni ukweli? Je, ni ukweli kweli kweli? Ukiangalia vizuri kweli, unaona ukweli ndani yake. Kwa hiyo tufanye angalisho ndugu zangu. Lengo la mafundisho haya, ingawa mada ni hiyo ambayo umeona, ni kupenda kuamsha dhamira. Dhamira zenu nyinyi ndugu zangu weusi. Ni kupenda kurejesha amri. Ni kupenda kurejesha yale yaliyohamishwa. Ni kupenda kuleta ukweli wa asili ambao hauna itilafu yoyote.
Nasema tena, narudilia kwamba weusi wote ndugu zangu duniani pote mlipo, mnaoendelea kukubali dini ambazo wazungu walizileta kutoka huku kupeleka huku kwetu, mtaendelea kudanganywa. Na wahomba na si kwa huruma yake Mwenyezi Mungu, ondokeni. Ondokeni, ondokeni wapendwa, ikiwa mnapenda kweli kweli kujua Mungu wa kweli na murudi kama jinsi mlivyokuwa. Ikiwa mnapenda amani ionekane barani Afrika, ondokeni. Maana nasema tena narudilia, mweusi hana haja ya dini ili kurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu. Maana ikiwa ni Mwenyezi Mungu anamjua, anauweza, ana uwepo wake Mwenyezi Mungu. Maneno yote ya Mwenyezi Mungu yamo ndani yake. Hauna haja ya dini ili dini ikuambie nini. Usiibe, unajua. Usiue, unajua. Kila kitu unakijua. Unapofanya jambo fulani unajua kwamba nimelifanya vizuri, aidha sijafanya vizuri. Kwa hiyo hauna haja ya dini. Wengine wanafikiri kwamba kiwa mdini ndio ataonyesha kwamba huu utaenda huku, utaenda kuzikwa hivi. Hatuna haja ya dini barani Afrika. Maana Mwafrika alikuwa mtu wa kiroho, lakini mzungu alimfanya kuwa mtu wa dini, mtu wa kimwili. Na hayo ndio matatizo, mnaanza kuana. Sijui ni Waislamu, sijui ni wa Protestant. Hivi utakuta haya mafundisho nayo yatoa hapa. Wengine wanaleta mafundisho kwamba unajua mpinga Kristo ni dini ya Islamu. Waislamu mkiona wakianza kutawala dunia mzima, yani itakuwa ni dini moja. Nendeni huko. Mnaongea mambo ambayo msioyajua. Nyinyi mnajiweka kwamba Uislamu ndio wako katika uongo. Sasa nyinyi je? Nyote mko katika uongo, msiochukulie wengine kwamba Waislamu, unajua Uislamu unaanza kuja, njoo mpinga Kristo, njoo mpinga. Amesema nani kwamba Uislamu njoo mpinga Kristo? Kwa nini nyinyi muende kuambia wengine kwamba ni wapinga Kristo na nyinyi mko katika uongo? Kwa nini? Haina, haifai chochote. Nyote mko katika uongo. Mpinga Kristo sio hivyo gisi mnavyofikiria nyinyi. Sio hivyo gisi mnavyofikiria. Gisi wazungu wamekuja kuwafundisha. Sio hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo ondokeni humo. Ondokeni humo. Muislamu wewe usingejua Uislamu ikiwa hao Waarabu wasingelikuja na hiyo dini yao. Na wewe unayejiita Mkristo Mkatoliki, wewe ungejua ikiwa wazungu hawangeleta. Na hao washika sabato nyinyi, hao Wayahudi wasingeleta huyu nani. Sasa kwa nini nyinyi mweusi alitokea wapi na yeye sasa dini yake iko wapi? Hatuna haja ya dini barani Afrika. Mzungu anakuja kuambia kwamba mababu zako walikuwa wakiabudu miungu, mashetani. Hey! Kabla mzungu ajaja yeye, wewe ulikuwa tayari umeshakuwa. Mzungu amekuja hizi siku, amekuja ukuta wewe unamjua Mungu wa kweli. Anakuja kuambia kwamba oh, unajua taifa zingine ndio zinakuja sasa, zinakuja kuambia kwamba huyo Mungu uliokuwa unaabudu kwamba ni na haieleweki, haingii akilini. Wewe umemjua Mungu wa kweli tangu kabla yeye mwenyewe hajakuwepo katika ulimwengu huu. Amekuja kujifunza kwako, alafu anakuja kuambia kwamba oh, huyu Mungu alikuwa ni Mungu wa nani, sijui ni shetani, ni mapepo. No. Hapana. Nanyi mnakubali. Alafu mnaachana mambo mengine ambayo ni ya kweli ya Mwenyezi Mungu, mnaambatana miungu yao sasa. Hapo sasa unapoongea hapa hivi, muangalie shuleni kwanza. Kuanzia chekechea hadi vyuo vikuu, mnafunzwa historia ya wazungu tu. Historia za nchi zenu hamfundishwi, hamjui. Historia za mababu zenu hamjui. Alafu mnapata sijui mnapata diploma. Mnakuja kule mnapanda madigrii kwa sababu mnajua kwamba Socrates sijui wa Newton sijui nani wa Galilei watawasaidia kitu gani? Tuna mababu zetu ambao walifanya mambo ya ajabu ambayo yanatakiwa kabisa kuwekwa katika maandiko za maandishi ili watu wapate kujua, lakini yako wapi? Sisi tuko pale, unajua gisi tunavyo sisi tunafunzwa historia ya. Mimi niliwahi kuuliza huku, ikiwa kuna watu wengine hawajui hata nchi ambazo ziko barani Afrika wako huku wazungu, lakini wanafunzwa mambo mengine. Sisi tunaanza kufunzwa na sijui kila nchi wanakwaga hivi, wanafanya hivi, na nchi zetu hatujui hata. Umuulize mtu sijui kama kuna no. Hapana, hapana. No, tunapaswa kubadilika ndugu zangu. Alafu tunasema kwamba tuko huru. Tuko huru namna gani? Elimu ingali hivyo hivyo, haijabadilika. Watoto wanaendelea kupewa tu historia za wazungu. Tutaenda nazo wapi?
Na sisi tunapenda historia zetu. Watoto wetu waanze kufunzwa historia za mababu zetu. Wamo ambao tukienda uhuru wa Afrika wanagusia wakina Nyerere, wakina Lumumba, wakina Kwame Nkrumah, wakina kidogo mnaenda juu juu tu, ni kama vile hakuna kitu ambacho kilitendeka tu, mnapita mnaenda. Mnaenda wapi? Lakini tunapofika huku tunawekwa mweke tarehe, alizaliwa wakati gani? Yani kila kitu mnaandika historia. Mimi nilikuwa nani ambaye nilikuwa nachoka nayo sana. Yani uweke tarehe na mwezi na mwaka, alienda wapi, ilikuwa lini, mnaulizwa. Hey, uweke hivyo akilini. Sasa baada ya kuweka akilini kwamba alikufa tarehe hizi na hivi na vingine, huyu mzungu wao, sasa baadaye itanisaidia kitu gani? Itanisaidia kitu gani? Ni vitu vya aibu. Kwa hiyo tunaendelea kufanya mambo ya ajabu, tunaendelea kusikiliza tu, ni kupana tu historia za wazungu. Hata lugha zetu sisi wenyewe hatujui tena hata kuongea. Lugha zetu za asili hatuzijui. Tunajihisi aibu kuongea lugha zetu za asili. Utakuta vijana wameshaharibika zaidi sana. Tunapaswa kubadilika wapendwa. Unapoangalia na Kongo na Tanzania na Kenya, tunaharibika. Usipoongea Kiingereza, usipoongea Kifaransa, unaonekana kama wewe ni mbumbumbu, wewe hauna akili. Hapana. Tumieni akili ndugu zangu. Hizo lugha hizi za wazungu zitatoweka siku moja. Hii nawasema na kaza maneno, ikiwa sitakuwepo, aweza nitakuwepo, lakini nakwambia kuna siku hizi lugha zitatoweka. Na lugha ambazo zitabaki ni zile ambazo zilikuwepo tu. Ndio maana kazeni, sio mjiweke kama vile kizungu kizungu, na mtu akiongea vibaya Kiingereza, hajui Kiingereza, hajui Kiingereza, nitakusaidia nini? Itanisaidia nini? Mnacheka wazee wetu ambao hawakwenda shuleni, wana haja ya masomo kweli kweli. Ikiwa hawakwenda shuleni, sasa wewe mnamshinda nini? Elimu yako ni bure. Mzee akikuita pale na kuambia mambo ambayo ni ya busara, utasema hata wewe mwenyewe utachanganyikiwa. Mko unaongea Kiswahili kidogo, yeah, I don't understand what nini. Acha na hivyo bwana, tuongee kama ni Kiswahili Kiswahili, kama ni lugha yako nyingine, sijui ni Kisukuma, aweza ni Kibembe, aweza ni nini, ongea hivyo hivyo. Unajihisi aibu kwa nini kuongea lugha yako ya asili? Lugha ambayo Mwenyezi Mungu alikupatia, lugha ambayo ni ya mama ni ya baba. Ongea lugha yako, utapigwa na nani? Mweusi na mweusi wanaanza kuongea lugha sijui, na nyote mnaongea sijui, sote tunaongea Kiswahili, tunatoka mu Kiswahili tunaanza kuongea lugha za wa huko, sijui mimi niko huku nifike nyumbani kule sijui niko na wadogo zangu waza wengine, tunaanza kuongea hiki Kiholanzi huku, kitatusaidia kitu gani? Ongea lugha ambayo watu wengine watasikia, wako pembeni, watafaidika zaidi sana kile ambacho mnaendelea kuongea. Basi mambo ni mengi zaidi sana wapendwa wasikilizaji, lugha zetu tumeacha kabisa, kwa sababu walituambia kwamba lugha zetu ni chafu, hazistahili kuongelewa. Tunaanza kubadilisha rangi ya ngozi kwa sababu tumeambiwa kwamba ngozi zetu ni chafu. Turudi kwenye mada yetu. Turudi kwenye mada yetu mpendwa msikilizaji, nimekokota sana. Lakini haya yote ambayo naongea yanahusu mada yenyewe. Maana wengine wanapenda, sasa Imani mbona umeendelea zaidi sana, tunapenda kusikia zaidi sana kuhusu mnyama na vingine. Njoo huu mnyama ambaye anasema hapa, njoo mnyama huyu huyu. Huyu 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 ambaye ametoka sijui, njoo hivi hivi. Basi tuendelee zaidi. Zaburi ya 48 mstari wa 4 tumesoma, wafalme walikusanyika wakaenda pamoja kushambulia, walishambulia Sayuni na ni barani Afrika. Sasa tuangalie sasa gisi ufalme wa shetani ulivyo na gisi ulivyoundwa. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 nasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi, muwe makini, muhesabu pamoja na mimi. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. 4. Hapa tuko katika ufalme wa shetani. Hapa tuko katika ufalme wa shetani. Munaelewa vizuri? Kwa hiyo ili kwanza upigane na adui yako, lazima unatakiwa kwanza kumjua kwanza. Kuna wengine ambao wanaanza kama shetani, kama vingi sawa, lakini umjue kwanza jinsi alivyo. Kwa ni vizuri kwanza kutambua ni namna gani ufalme wake ulivyoundwa kwanza, na ili ujue ni pepo gani ambayo inayokugandamiza, ili kwamba ujue namna gani unaweza sasa kwenda kupigana. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo hizi kundi zote nne ambazo tumeziona, kila kundi ina jukumu lake, kila kundi lina uwezo wake, kila kundi lina kazi yake ya kufanya katika ulimwengu wa giza. Kwa hiyo wapendwa, tuwe makini. Yaani wanatumia ni mfumo wa pyramid. Twende mu Kifaransa, tafsiri ya Kifaransa. Bible de l'épée, Ephésiens 6:12. Kama kisi tulivyosoma katika Efeso 6:12, ndio hiyo hii. Car ce n'est pas contre la chair et le sang que nous avons à combattre, mais contre les autorités politiques. Les autorités politiques et religieuses. Virgule. Contre les dirigeants pervers. Virgule. Contre les chefs de cette position des ténèbres, virgule, contre les malices spirituelles dans les positions élevées. Tafsiri ya Kiswahili. Kwa maana sio dhidi ya mwili na damu tunapaswa kupigana, bali dhidi ya mamlaka ya kisiasa na kidini, dhidi ya watawala wabaya, dhidi ya viongozi wa hali hii ya giza, dhidi ya maovu ya kiroho katika nafasi za juu. Kwa nini tafsiri hii? Ni kupenda kuonyesha kwamba siasa na dini wanatumika pamoja. Siasa na dini ni pamoja katika ulimwengu wa giza. Nasema na kaza maneno. Kwa hiyo ufalme wa shetani, wapendwa, ni kama sanamu ya mtu. Tuchukue kwamba sanamu ya mtu ambapo kuna kichwa, kuna miguu, kuna mikono, kuna tumbo, kama jinsi tunavyojua sanamu. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwanza kwamba huwezi kutenga siasa na dini, hilo hauwezi ukalifanya. Lakini wao wanapenda kutuonyesha kwamba siasa na dini kwamba ni vitu viwili tofauti. Inasema ni uongo mtupu. Ninavyoongea wote wanajua ni kweli ninavyoongea, lakini hawezi wakakubali. Lakini wewe usiyejua, jua hilo. Dini na siasa ni kitu hiki kimoja, wanatembea pamoja. Kwa nini ikiwa rais anataka kuapishwa wanatumia kitabu aidha Korani aidha kitabu cha dini? Jiulize kwa nini. Kwa nini majaji wanatumia Biblia kwa mfano aidha kitabu kingine cha dini katika koti? Mambo ni mengi, siwezi nikataja mambo mengine yote ambayo mnajua. Huku Ulaya huwezi kufunga ndoa kanisani ikiwa hujaanza kufunga ndoa kwanza kiserikali. Unaanza kwanza kwa serikali, alafu unakuja kufunga ndoa kanisani. Ulaya huku, sisemi kanisa za watu weusi wa Afrika wanafunga tu bila madhara, lakini unapo katika dini za wazungu ni hivyo. Huwezi kufunga ndoa kanisani ikiwa hujafunga kwanza ndoa ya serikali. Hivyo ndivyo ilivyo. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba wote wanatumika pamoja. Namna gani? Unajua wafanya siasa ni wao waliowasukuma hao waliokutana katika hiyo Concile de Nice ili kwenda kuunda huyo Kristo wao, kwenda kuunda hizo dini zao ambao walizileta. Hizo pepo zinazomiliki watu, aidha wafanya siasa, aidha dini, ndizo zinachukua baadhi ya wanasiasa, inawafanya kuwa madikteta ili kufanya nini? Kuangamiza, ili kuhalalisha dini kwa mfano ambayo si ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu ipate kuwepo katika nchi. Sijui kama inaeleweka. Wanaunda sheria ambazo zinapinga maadili, tunajua hizo, lakini wao wanawaambia wakuu wa dini kwamba wao wavumilivu. Kwa mfano, ikiwa mtu ni shoga, utakuta mimi najua kuna kanisa huku ambazo zinajiita za Kikristo, mashoga wapo wanaojulikana wamo, lakini mwambia ya mtulize, kwa sababu najua watu wote ni Mungu ndiye anayehita, yeye ndiye anayejua.